Good to everybody. Ay. You like that? Adibzedeko. Ay, you babalao. Ay. Zeleko omi ati Nasibu babalao. Ay. Zedeko. Ay, you babalao. Ay. Zeleko omi ati Nasibu babalao. Ay.
Bwana Diamond Platnumz sasa hivi anaonekana yuko karibu sana na mwanaye. Kwa kupitia mtandao wa Instagram ameweza kutusanua hilo kwa kutuonyesha mapicha tofauti tofauti, mavideo ambayo yanaonekana kabisa kwamba siku hizi bwana yuko karibu sana na mtoto wake, mtoto ambaye alipatikana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, ambayo ni tarehe 1 na mwezi mmoja na babake. Sasa kupitia ukurasa wa Mama Dangote, Mama D Bisanura, jana bwana aliweza kutaja jina lake rasmi kwa sababu ndio ilikuwa haja na nia kubwa ya Watanzania. Mtoto huyu kila kitu kilionekana kwamba ni surprise tangu amezaliwa. Watu wengi sana walitaka kujua sura yake na jina lake, lakini kila kitu bwana kiliweza kufichwa na Watanzania wakaambiwa kwamba ni surprise, wasubirie siku ya 40 ya mtoto. Na ndo haja kubwa ya watu ambapo walikuwa wametulia kabisa na kutulizana kwamba wasubirie siku ya 40, kwa sababu kila kitu ambacho walijaribu kuomba design kama hawakupewa nafasi ya kuweza kukipata, kwa sababu walitaka kupewa jina lakini design nafasi ya jina hawakupewa, kwa sababu mtoto bwana inasemekana kwamba ilikuwa ni gumzo sana na ilikuwa ni kazi sana kumpatia jina lake rasmi kutokana na matukio ambayo yule mtoto kazaliwa nayo.
Tanasha alipitiliza siku.
Tanasha alipitiliza ndio wiki.
Tanasha kupitiliza siku, watu wakawa wanasema sana kwamba hizi issues zimekuwa kubwa sana, lakini ikafika point watu wakawa wanangoja sana kwa hamu. Haya, mtoto kazaliwa, jina lake ni nani? Tunatamani kusikia kutoka kwa auntie.
Mimi kama mimi napenda mtoto aitwe Nasib Nasib. Watu wanaitwa hivyo Nasib Nasib. Basi sababu wote mapacha, basi waitwe Nasib Nasib.
Hayo kwanza alizaliwa siku moja ambapo babake alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Hivyo basi sasa design kama ikawa ni kazi kidogo kumpatia jina rasmi yule mtoto. Kwa hiyo design kama ile familia na Mama Dangote iliweza kukaa na kuweza kupitisha kwamba ni jina gani ambalo waweze kumpatia mtoto. Sasa mashabiki bwana walianza kujitungia tungia, kama tunavyokumbuka kwamba kuna mashabiki ambao walisema kwamba yule mtoto bwana design kama umesikia za chinchini, yule mtoto jina lake litaanzia na D, kwamba aitwe Diamond Junior, lakini cha ajabu bwana yule mtoto ameitwa Nasibu Junior, jina ambalo Nasma Platnumz dadake Diamond Platnumz alishagawahi kuliotea. Sasa hata yule mtoto bwana, ndo watu wengi sana wanajifikiria kwamba huenda Esma Platnumz aliweza kuchangia sana mchango mkubwa katika kupatikana kwa jina la yule mtoto. Kwa design kama sasa hivi mambo yamekuwa ni moto sana. Malezi kwa hiyo mtoto ameonekana sasa yamewekwa wazi. Sasa ile kitu ambacho bado kinaendelea kufichwa sana ni paji la uso la yule mtoto, kwa sababu sura bado haijajulikana, na ndo hamu kubwa na haja kubwa ya Watanzania. Kwa design kama picha zinavyokuwa zinapigwa bwana, wanakuwa wanamtoa ile sura yake na kuweka na kumuonesha mgongo, kumuonesha kichwa, nywele, nini na vitu kama vile, lakini sura yake basi hawataki kabisa kuionesha. Design kama unaweza kusubiria siku ya 40.
Good to everybody. Ay. You like that? Adibzedeko. Ay, you babalao. Ay. Zeleko omi ati Nasibu babalao. Ay.
Kazi ya kwanza Watanzania wameshaimaliza ya kupata jina la yule mtoto, ambapo jana waliweza kumtambulisha rasmi kwamba anaitwa Nasibu Nasibu. Sasa bwana, kitu ambacho bado kinasubiriwa kwa sasa hivi ni sura ya yule mtoto, maana hapo ndo gumzo kubwa la Watanzania lipo, kwa sababu watu wengi sana wanadai kwamba yule mtoto design kama ana sura ya Kiarabu fulani, mara ni shombe shombe, mara sijui ni nini. Of course mambo yameonekana kuwa ni mengi sana, lakini sasa Watanzania bado hawajapata majibu rasmi kwa sababu sura ya yule mtoto hamna ambaye ameshawahi kuiona. Wengi tumeshaona kichwa, nywele, nini, paji la uso, lakini hatujaona ile sura kamili ya yule mtoto. Kwa design kama watu wengi sana wanaisubiria 40 kwa hamu ili waweze kuona sura ya yule mtoto. Sasa bwana, nikusanue kwamba mtoto huyu amekuwa ni wa tofauti sana ukiachana na wale watoto ambao Diamond Platnumz ameshawahi kuyapata kutoka kwa Hamisa Mobetto, kutoka kwa Zarina Hassan. Huyu mtoto yeye ameonekana kuwa ni tofauti.
Tofauti kwa sababu kila kitu chake kinaonekana kama kimewekwa katika uhali fulani wa private. Ni tofauti na Princess Tiffah, ni tofauti na Prince Nillan, lakini pia ni tofauti na Dylan. Wao wenyewe kila kitu chao kiliwekwa mapema tu na jamii ikapata kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz waliweza kuwajua mapema sana. Lakini huyu mtoto wa Tanasha Donna yeye bwana anaonekana kuwa ni tofauti sana. Huyu mtoto yeye bwana kila kitu kimekuwa ni surprise. Sasa ndo kitu ambacho Watanzania wengi bado wanajiuliza, lakini design kama surprise zimeanza kupungua pungua kwa sababu jana wametaja jina la mtoto rasmi kwamba anaitwa Nasibu Junior. Bwana, kitu ambacho mimi leo bwana nimekusanua hapo hivi ni kuhusiana na malezi ya yule mtoto, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa bado hajaposti hata siku moja kuonesha kwamba ni jinsi gani au ni malezi gani anayatoa kwa yule mtoto, kwa sababu kuna rama fulani hivi ambazo zinatoka kwa Zarina Hassan kwamba Diamond Platnumz design kama sasa hivi wale watoto wa Zarina Hassan hawajali, yani kuhusiana na pati nzima ya baba kuwalea watoto, design kama Diamond Platnumz ya play hiyo pati kwa wale watoto wa Zarina Hassan. Sasa bwana, Watanzania wengi sana walitaka kujua inakuwaje kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna, kwa sababu Diamond Platnumz design anaonekana yuko busy sana. Je, anapata time kweli ya kulea mtoto wake au anapata time kweli ya kukaa na mtoto wake design akampa malezi yale ya baba? Watu wengi sana walikuwa hilo swali wanapata kujiuliza. Sasa mimi leo katika pitapita zangu bwana, nimekutana na clip ambayo inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anaparticipate katika kuhakikisha kwamba mtoto wake bwana anapata yale malezi bora kutoka kwa baba na sio tu kutoka kwa bibi na mama, au sio? Sasa bwana Diamond ameamua kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram clip ambayo inaonyesha kabisa kwamba yuko Bennett sana na mtoto wake, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndo basi upendo unazidi kuongezeka sana. Kwa design kama ameweza kuyakwepa yale maneno ya wambea, maneno ya wanafiki, maneno ya wazandiki kwamba yule mtoto bwana design kama sio wa Diamond Platnumz, yule mtoto sijui ni shombe shombe, yule mtoto ni Mwarabu. Yeye Diamond Platnumz hayo maneno bwana ameyaweka kapuni na maisha mengine ameendelea, kwa sababu anaamini kabisa kwamba yule mtoto ni wake. That's why bwana, ukiangalia hata hiyo clip inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anamkubali mtoto wake, jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz yuko karibu na mtoto wake, na jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anajaribu angalau kubalance mishemishe zake na kukaa karibu na mtoto wake, angalau kumpa malezi ya hapa na pale. Bwana, mimi ndo kitu ambacho mimi leo nimeamua kukudondoshea hapo hivi kwamba design kama Diamond Platnumz ameonekana kuwa ni baba bora sana kwa huyu mtoto Nasibu Junior ambaye amepatikana kutoka kwa Tanasha Donna. Hebu shusha maoni yako hapo hivi chini. Je, unahisi kwamba Diamond Platnumz yuko hivi kwa watoto hata wengine pia? Je, inakuwaje zile lawama ambazo zimetapakaa mtandaoni kwamba design kama yule mtoto Hamisa Mobetto, mtoto wa Diamond ambaye amempata kwa Hamisa Mobetto, kwamba design kama yule mtoto Diamond hamkubali sana, yani kwamba yule mtoto bwana hajapata malezi ya baba kabisa, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba kipindi yule mtoto amezaliwa design kama Diamond Platnumz alizingua hata kumpokea kwa kudai kwamba maybe yule mtoto sio wake. Vipimo vya DNA vikafanyika na nini na vitu kama vile, lakini mwisho wa siku ikaja ikajulikana kwamba yule mtoto ni wake. Kwa hiyo design kama Diamond Platnumz alianza kutoa hela za matumizi, lakini hayuko close sana na yule mtoto kama ambavyo yuko close na huyu mtoto wa Tanasha Donna. Shusha maoni yako. Je, unahisi nini ambacho kinaendelea? Utaungana na watu ambao wanasema kwamba bwana, kwa sababu Mama Dangote hamkubali sana yule Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto za Swai, hata Diamond hamkubali, au unahisi kwamba maybe yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa Diamond? Hebu shusha maoni yako hapo hivi chini, alafu mimi nitapita nayo, au sio? E bwana, mimi ndo kitu ambacho bwana leo nimeamua kukusanua wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa karibu kabisa wa 2gether Online. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijali. Lakini wewe kama ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kwa mtu wa kwanza kuzinaka zile update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo every day. Bwana, chao.